Viongozi wapya kwenye bunge la Seneti wanaahidi kuanzisha upya mchakato wa kuhakikisha ajenda ya serikali inapewa kipaumbele bungeni. Baada ya kuteuliwa kuongoza shughuli za serikali katika bunge la Seneti juma lililopita, kiongozi wa wengi Samuel Poghisio anasema mvutano uliotatiza ajenda ya serikali katika bunge hilo hautashuhudiwa tena, kwani viongozi hao wapya wameazimia kuhakikisha serikali imetekeleza majukumu yake. Poghisio alitetea muungano kati ya vyama vya KANU na Jubilee akisema ulitokana na nia ya kufanikisha maono ya Rais Uhuru Kenyatta. Gladys Mungai anatuarifu zaidi.
Baada ya kuteuliwa kuchukua mahali pa Kipchumba Murkomen kama kiongozi wa wengi kwenye bunge la Seneti, Poghisio anasema lengo lake ni kupigia upato ajenda za serikali katika bunge hilo baada ya kukumbwa na malumbano yaliyosababishwa na makundi kinzani katika chama tawala cha Jubilee. Poghisio ambaye ni seneta wa kaunti ya Pokot Magharibi anasema hata ingawa uteuzi wake uliibua hisia mseto, wajibu wake wa kwanza ni kukomesha tofauti zilizoko miongoni mwa maseneta.
That animosity has to kind of go down because we now need everybody to support this agenda. So I know the circumstances, I understand fully the politics behind it, but the fact that we are now there, that I'm already there now as leader, I can quickly work to make sure that that's not a permanent situation.
Anadai kwamba muungano kati ya vyama vya KANU na Jubilee ulipata msukumo kutokana na haja ya kuhakikisha chama tawala cha Jubilee kinatekeleza wajibu wake, hususan baada ya mirengo tofauti kuibuka na kutishia kusambaratisha ajenda ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta.
Now we have a president who is leading this country, and we want to give him support during his time. And then let the matters of 2022 come when it's time to do that. Once we've done the right legal framework, put it properly for the country to take off to any direction, I think we should focus now on the things that the president has put up ahead of us.
Huku akitupilia mbali dhana kwamba hatua hiyo ilishinikizwa na siasa za urithi, Poghisio alikanusha madai kwamba muungano huo ni njama ya chama cha KANU cha kujiimarisha kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
So KANU comes in with the numbers, and other political parties are joining in with the numbers, because now, until, and that's why we have to build this thing, until we have such a strong coalition, until we have healed all the wounds and have gone, come back, we still have some people who are not yet very supportive of their own coalition, and that's very, very difficult to understand.
Haya yamewadia wakati kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akipuuzilia mbali ripoti kwamba chama hicho kinakadiria kuungana na chama tawala cha Jubilee. Badala yake, Mudavadi anasisitiza kwamba chama cha ANC bado ni mwanachama wa muungano wa NASA na kwamba si halali kwa chama cha kisiasa kuwa kwenye miungano tofauti ya kisiasa kwa wakati mmoja. Anasisitiza kwamba chama cha ANC bado kimesalia kwenye upinzani na kitaendelea na jukumu lake la kuwajibisha serikali. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.